Wakulima na wafanyabiashara nchini Tanzania wametakiwa kuchangamkia fursa za masoko nje ya nchi ili kwenda sambamba na jitihada zinazofanywa na mabalozi wetu kwenye mataifa mbalimbali duniani za kutafuta masoko ili kuimarisha na kuendeleza diplomasia ya uchumi kama inavyosisitizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Rai hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Fatma Rajab alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwenye banda la wizara hiyo kwenye maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam.
Lakini jengine kubwa ambalo tunataka hapa kulisisitiza ni kuhusu haya masoko ambayo tumekuwa tukiyatafuta kupitia balozi zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sasa hivi kupitia Wizara ya Biashara na Uwekezaji na TanTrade, lakini na Wizara ya Kilimo kuwahamasisha kwa wingi wakulima wetu sasa hivi wajipange, waanze kuzalisha mazao ya biashara ili waweze kukidhi soko hilo la nje, kwa sababu soko la nje ile linakuwa ni soko kubwa na huwa wanataka kununua mazao kwa wingi sana. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi tujipange, tuweze kuwahamasisha wakulima wetu na kuwapa mafunzo na utaalamu waweze kuzalisha bidhaa za biashara ili waweze kufaidika na masoko haya ya nje.
Mheshimiwa Balozi Fatma Rajab pia amezungumzia matunda ya filamu ya Royal Tour iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Na jengine kubwa ambalo sasa hivi tumekuwa balozi zetu tunalifanya ni kupitia hii Royal Tour ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitengeneza na tunaanza kuitangaza, na kama mnavyoona hivi karibuni watalii wameweza kuongezeka sana kuja Tanzania. Hii yote ni kupitia balozi zetu sasa hivi kuitangaza vyema hii filamu ya Royal Tour, na tayari tumeanza pia kuhamasisha hizi nchi za nje kuleta ndege moja kwa moja kuja Tanzania. Kama mlivyosikia sasa hivi KLM inakuja moja kwa moja, na ndege pia kutoka Ujerumani inakuja moja kwa moja. Ndege hivi karibuni kutoka Italy imekwenda Zanzibar moja kwa moja kupeleka watalii hao. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kupitia ile filamu ya Royal Tour ambayo balozi zetu zimekuwa zikitangaza kule nje.
Na hapa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Fatma Rajab anaelezea mafanikio yaliyopatikana kutokana na juhudi zinazoendelea kufanywa na mabalozi wetu mbalimbali kote duniani.
Kuona sasa hivi kama balozi wetu wa China umeweza sasa hivi kutafuta soko la maharage ya soya, kutafuta soko la muhogo, pamoja pia na kutafuta soko la ufuta. Hii ni moja ya mafanikio yaliyopatikana kupitia ubalozi wetu wa China. Lakini pia hivi karibuni ubalozi wetu wa Saudi Arabia umeweza pia kufanikisha sasa hivi nyama kutoka Tanzania kuweza kuuzwa katika soko hilo pamoja na wanyama hai kama vile mbuzi na kondoo. Haya ndio mafanikio sasa hivi wameweza kufunguka kuweza kuuza sasa hivi nyama yetu kupitia Saudi Arabia. Na kwa nchi nyingine hivi za Mashariki ya Kati kama UAE sasa hivi imekuwa wananunua sana nafaka kutoka Tanzania kama vile maharage, mbaazi na mboga mboga mbalimbali zimeweza sasa hivi kusafirishwa kupelekwa katika soko hilo. Lakini pia Oman tumeweza kuona kwamba wao pia wanunuzi wakubwa wa nafaka pamoja na matunda kutoka Tanzania. Na matunda yetu kama maembe, kama machungwa yamekuwa yakiuzwa kwa wingi sana, na mananasi yakiuzwa kwa wingi sana katika nchi hizo za Mashariki ya Kati. Sasa hizi ni moja ya fursa ambazo balozi zetu sasa hivi zinajaribu kutafuta. Na maparachichi sasa hivi yameanza kuuzwa kwa wingi kupitia huko nchi za Ulaya kama vile Ufaransa na Uholanzi. Sasa hivi wamekuwa wananunua maparachichi mengi kutoka Tanzania. Na nchi za Skandinavia sasa hivi wako katika mkakati wa kuweza kununua asali kwa wingi kutoka Tanzania. Hizi zote ni fursa ambazo balozi zetu zimekuwa zikitafuta kupitia hii diplomasia ya uchumi ambayo ni moja jukumu letu kubwa sasa hivi, na sio tunatekeleza hii diplomasia ya uchumi na sio tu diplomasia ya siasa kama ilivyokuwa zamani.
Akizungumzia kuhusu maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani tarehe 7 ya mwezi wa 7 kila mwaka, Naibu Katibu Mkuu Balozi Fatma Rajabu amesema
kama mnavyojua kwamba tarehe 7 Julai sasa hivi imekuwa siku rasmi ya kusherehekea, kuadhimisha Kiswahili. Na haya ni mafanikio makubwa ambayo balozi yetu Ufaransa Kupitia kule UNESCO ambayo pia tunawakilisha UNESCO, imeweza kufanya bidii ya kufanya Kiswahili sasa hivi kiweze kutambulika duniani. Kwa hiyo haya ni mafanikio yametokana na balozi zetu, na tarehe 7 kesho kutwa Julai tutasherekea rasmi kwa mara ya kwanza Kiswahili kama lugha moja ambayo inaadhimishwa duniani. Lakini pia kwa juhudi hizo hizo za kubidhaisha Kiswahili, hivi karibuni pia katika ibada hii ya hija kule Saudi Arabia, katika lugha ambazo zinatumika katika kutafsiri Kiswahili sasa kwa mara ya kwanza kitatumika kutafsiri wakati wa ibada hii ya hija. Haya ndo mafanikio ya balozi zetu, juhudi walizozifanya katika kujaribu kuona sasa hivi Kiswahili kinabidhaishwa kwa kutumika katika vyuo mbalimbali vikuu vya huko nje, lakini pia hata wanakitumia katika television zao, vipindi mbalimbali vya television na pia katika radio zao kuweza kukitangaza. Hizi ni kazi ambazo sasa hivi ubalozi wetu, balozi zetu mbalimbali zimekuwa zinafanya kwa bidii.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka kwenye balozi zetu kote duniani.